Wewe, mbona hujaosha vyombo?
Nilikuwa na maso hapa kwa kidole, lakini angalau sasa nasikia afueni kidogo.
Na nani amekwambia uvae hiyo shati?
Hey, madam, umesahau? Si wewe ndio ulining'aliza?
Hebu enda utoe hiyo shati haraka sana na urudishe kwa wardrobe. Mwenye nyumba anakuja na unajua anapenda hiyo shati yake.
Sasa naona tulikuwa tumefikiria sema. Ati? Mwenye nyumba anakuja.
Si ndio? Na hiyo kimbelembele yako utawacha.
Lakini madam, uko sure atakukumbuka? Kama mimi saa hii nadhani ni kama sikumbuki rangi ya toothbrush yangu na brushing meno kila siku asubuhi.
I hope hautumii toothbrush yangu wewe mwendawazimu.
I hope so too.
Sikiza wewe. Hiyo shopping ulifanya hapa juzi, usifikiri imefanya nisahau.
Aki Mama Raveda, wewe si unajua venye shetani tu, mimi sijui shetani anatoka gapi aki.
Njambi, usinipange na hizo hadithi zako.
Lakini Mama Raveda, unajua venye mimi nang'ang'aniaga tu kwa msichana wa kazi yake, hata huwezi jua.
Unajua kwa nini nimeandika mtu wa kazi? Naweza pika, naweza fua, ni kwa sababu ya mtoto.
Najua, lakini sa
Just shut up.
Madam, niliona umevuna maziwa hata kabla haijakuwa chai, nikaona tu nikuletee escort. Lakini pia naweza kukupikia strungi ukitaka. Cheki huyu mama. Kama nimeshindwa kubembeleza watoto wadogo, semuze shosho mzee.
Juu hapa hivi kama joka kinuka, wewe ni shauri yako, hatujuani. Hebu kwanza cheza chini, nitakupigia mabade.
Guess ni nini nimekuletea?
Sasa kama wewe ndio umepika Nkirote, si unajua chenye umetayarisha we, mambo ya kuguess guess tena saa ngapi hapa manzi? Unani waste your time.
Aki wewe. Surprise!
Ah. Pancake eh?
Mama Raveda, unajua Raveda ni kama mtoto wangu wake na nakubali nilikosea, nisamehe aki.
Ungekuwa una care about Lavender ungeenda huko kufanya mashughuli zako mpaka unamsahau. Yaani mimi nakulipa mshahara, unaenda kufungua biashara, si ndio?
Aki Mama Raveda, aki please nisamehe aki. Aki si nimekubali makosa yangu.
Keep your stories to yourself.
Aki Mama Raveda oye, kuja tuongee. Wewe unafikiria enda kwanza kuzaa? Wengine tu karibu tuitwa mashosho. Psh, what does she mean?
Leo nilikuwa na plan kufanya thorough cleaning. Naweza kukuoshea zile wig zako zote.
Awiti, nimekuongelesha. Chenye unatafuta utapata. Si unikome. Haya eh.
Shifiri inaitwa Building Bridges Initiative.
Nyenye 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 nyenye.
Halo. Ni aje? Onyi wache mchezo bana. Gedhaa iko na sisi na bado hujafika hapa manze. Kama hutaki wax useme. Manze nimekwambia hizo sim card ulete na tunaniuza chwani chwani, uache ujinga na ujaribu kubroke. Hebu harakisha, acha ufala.
Haya basi onja ndio uniambie venye ina taste.
Nkirote, kusema tu kweli hizi vitu haziwezi. Haiwezi. Fanya hivi, enda pale kwa dirisha uchukue chwani ukabuy bread.
Bro, niliamkanga 6 kukupikia hizi vitu.
Hizi vitu ziko na vitamin mingi zinaniharibikianga. Enda ucheze tu na hiyo bread manze, haiwezi.
Sasa hata utaonja.
Ngoja ngoja kidogo. Halo. Nimekwambia nakaa ni nini? Ngojea hapo nipatie dakika 10. Sawa, acha nikam.
Mzee, nini mbaya na unajua nowadays unanishtua sana.
Kivipi?
Unanibishanga gate usiku. Nikifungua hivi nakupata huko na kasichana ka 19 20 years.
Kwani kuna ubaya?
Hapana mzee, hata kama walisema paka mzee kunywa maziwa, hiyo tabia ni mbaya. Mzee, chunga sana. Usije kusema sikukwambia. Wewe enda tu shughuli zako lakini useme sikukwambia.
Basi hapo pia wewe. Ha?
Ah ah.
Huwezi maliza hata wana kama hujafanya noise pollution.
Unafikiria ni jokes, eh?
Lakini madam, kwa nini unakuwa na roho ndogo kama kunguni? Unajua mimi my toothbrush is only available in the United Republic of Gusii. In fact, it is important. Sisi maneno ya miti shamba ndio tunatumia, maneno ya plastic sisi hatutaki.
Listen. Nimesema utoe hiyo shati na urudishe kwa wardrobe haraka. And I want you to behave. Nimekwambia mwenye nyumba anakuja. Unanisikiza lakini?
Kwa njia murwa na safi, yani loud and clear.
Huyu mtoto anasikia gani kana naweza mpiga makofi hata nimrushe kwa choo. Kila mara lazima tu tufuatane na huyu mtoto. Nikienda kwa duka twende na yeye. Nikienda kwa choo lazima akae hapo.
Hapana, hapana, no. Mtoto ni innocent.
Innocent. Aki unafaa kuwa na Lavenda 1 hour. 1 hour peke yake pia utakuja kuniambia.
Na kama ulikuwa unajua utawezana na hii kazi, si ungesoma, sasa ungekuwa lawyer, pilot.
Hebu nyamaza usiniharibie moods. Umeona hiyo rhino?
Sijamuona leo, lakini si biashara uliiacha.
Kila mtu alikuja kuhustle kivyake. Furthermore, hiyo kelele yote alikuwa nayo imempeleka wapi? Hakuna. Nimeenda.
Lakini hata wewe ni kazi gani hujafanya hii Nairobi?
Ah, mami.
Guy, yake wewe umenieka.
Aki pole oye. Hai pole.
Hey, hapana umenieka sana.
Pole pole pole. Dakika moja. Haya, asante. Nipe tu dakika moja ni set up, si ndio?
Kuna funguanga saa ngapi?
Nikuebuka hapo tu ni set up tu dakika moja.
Hey, ako kakiatu kako ni kasuri, si ulikanunua pesa yote.
Obvious. What do you expect? Mimi ni Brayo.
Alafu leo nikupikie nini lunch?
Leo sisikii kumanche. Wewe pika tu yako ujibambe. Niko busy sana hata nimechelewa.
Hii Sambra, leo nikipika chakula yangu peke yangu hata itakulika.
Ukitaka tu kunywe maji lunch time. Wewe nice, sawa?
Na sapa.
Chenye utapika ndio nitakula, sawa? Niko busy sana, tuongee jioni, sawa? Kuna mradi mingi sana za kufanya.
Sasa Michi.
Unataka nini?
Kwani ulimeza ndimu kama dawa? Hii tukiangalia maziwa fresh inakuwa mala. Ah, Michi ya wapole, Michi pole. Ya Michi, sweetheart. Pole, nilikuwa nataka tu niambie kwenye Njambi hiyo.
Nataka unilipe ile stima ulitumia hapa na ukaribu nyumba yangu.
Sasa hizo siku kidogo ndio unanidai.
Siku kidogo, Awiti ulikuwa unashuka hapa peke yako.
Kwani tangu jamii ndio nimeshuka watu wangapi?
Nataka unilipe damage allowance, destruction allowance, electricity allowance na usiponilipa ndaenda kwa polisi.
Hiyo tamaa yote yenye uko nayo unafanyia serikali kazi.
Awiti, unajua usiponilipa hiyo pesa yangu nafanya maisha yako ikuwe ngumu kwa hii ploti.
Niambie kwenye Njambi yuko.
Sijui.
Hata ningejua singekuja kukuuliza.
Kwenda huko.
Ngojeni mtu.
Babe! Babe, guess who is home?
Welcome to the house of the Janet. You is go where?
And who are you, young man?
Mr. Nyambex, aka Bad Character, who wants to know?
Babe, umefika! Wow, welcome home. Aki nimekumiss. Umefika haraka?
And who is this thing?
Si ni houseboy. Nyambege, mbona unasimama hapo hivyo? Si uchukue mzigo upeleke kwa mlango ya bedroom.
Yes, madam. Excuse me, sir.
So, aki karibu.
Haukuniambia uko na houseboy?
Ah, babe. Si Nikwambia nimepata mfanyikazi mwingine.
Mwanaume?
Yeah. Anafanya kazi vizuri. Alafu but why are you asking me maswali mengi? Si uingie kwanza uketi, I make you some tea, alafu tuongee. We can talk all about your travels. Ingia aki wewe, si umechoka.